Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, yoyote yule ambaye atamcha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala atampa makhraj. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atakuruzuku wewe Allah subhanahu wa ta'ala bila kudhania. Na ndiyo maana baadhi ya watu ambao ni wacha Mungu, wewe ukisema kuna ukata, mwenzako anasema wala sioni hali hiyo, hakuna ukata, biashara zinakwenda vizuri tu. Ni kwa sababu ni mcha Mungu. Na wala usijenge dhana ya kwamba eti kuna mtu anaweza kuizuia riziki ya mtu. La, la hasha, hakuna. Kwa sababu riziki ni ya Allah subhanahu, ndiye anayempa mtu, ndiye anayegawa riziki Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuizuia riziki ya mtu. Na laiti kama riziki ingelikuwa anapewa mtu yeye kumgaia mwingine, wengine washakufa zamani kabisa, kutokana na roho zetu zilivyo, kutokana na nafsi zetu zilivyo. Lakini riziki ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapata tabu sana na kwenda kwa washirikina kuomba, bwana mimi sipati riziki. La, angalia wapi umekosea. Huenda wewe kuna tatizo ambalo unalo, kuna dhambi ambalo unalifanya, ni sababu ya dhambi hiyo kuzuia wewe riziki usipate. Mtakeni msamaha Mola wenu kwa haya ambayo maovu mliofanya nyinyi. Innahu kana ghaffara, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Lolote lile ambalo utakakolifanya wewe, omba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya istighfar, omba dua kwenye kila jambo ambalo unaona kwamba hapa mimi nataka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anza na istighfar. Lazima tuwe wacha Mungu ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuzikunjua riziki zetu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.